Haleluya, haleluya! Mungu wa mbinguni ambaye ndiyo Mungu wa kuumba mbingu na nchi ametoa agizo katika nchi ya Tanzania kuwa kuna maovu mengi sana, na amekusudia kuipiga nchi yote ya Tanzania. Kwa sababu hiyo tumepewa na Mungu nafasi ya kujua sababu ya kupigwa na kujipanga wenyewe kwa kadiri Mungu anavyotuongoza. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 9 na wa 10. Twende tusome. Biblia inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Biblia imeshatoa mwongozo. Kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao Mungu anawapatiliza maovu ya baba zao, na ni Watanzania. Naomba uelewe, Mungu ndiye mwenye kupatiliza. Neno kupatiliza manake tunalipa maovu ya baba zetu waliotutangulia. Mtanzania hauna mlango, hauna mlango, hauna njia ya kujiponya usipokubali kuingia kwenye maombi, usipokubali kutubu. Na amesema anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Maandiko yanayotuelekeza mahali tunapotakiwa kuponya Tanzania yetu ni kitabu cha Amosi, Amosi 5 mstari wa 3. Tusome kitabu cha Amosi, Amosi 5 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Maana Bwana awaambia hivi, nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Sikiliza ndugu yangu, haya ni maandiko yanaongelea tukio ambalo lilitokea kwa wenzetu waliotutangulia. Leo tukio hili linaongelewa Tanzania. Ndiyo tumtafute Bwana ili tuishi. Tunamtafuta kwa njia gani? Tunamtafuta kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi. Tunaomba nini? Tunaomba Tanzania tubu kwa Yesu. Tunaomba Tanzania tubu kwa Yesu. Kwa nini tutubu kwa Yesu? Kwa sababu hii, kitabu cha Marko 5 kinajieleza. Kuna maelezo. Marko 5 kina maelezo. Maelezo yanawekwa wazi kwamba Bwana anaongea habari ya kusamehe dhambi. Palikuwa na mtu ambaye alikuwa na udhaifu, na yule mtu alibebwa na kamba na wenzake wakamteremsha. Yesu alipomwona yule aliyekuwa amepoza, akamwambia, mwanangu, Jipe moyo mwanangu, jipe moyo, umesamewa dhambi zako. Yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro. Sikiliza nikwambie, watu walijiuliza, huyu ni nani? Yesu ni nani? Yesu akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mpate kujua mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Mtanzania, ninakwambia ndugu yako, Yesu peke yake ndiye mwenye amri ya kutusamehe Watanzania wote dhambi zetu. Tunahitaji kuungana, Watanzania wote tuungane kwenye maombi ambayo yataanza kuanzia Jumatatu. Tutaanza kuomba mfululizo siku 7 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Tunatubu kwa Yesu. Hilo ndilo kusudi la kuiponya Tanzania. Tusiingie kwenye mambo ya maangamizo. Omba hapo nyumbani, omba kazini, omba kila eneo, muombe makanisani. Tufunge na kuomba masaa 12 kila siku kwa muda wa siku 7 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Ni agizo la Bwana. Usidharau mama, usidharau baba, usidharau kijana, usidharau mtoto, kwa sababu watu wa Ninawi walisikia maneno kama haya wakamsadiki Mungu, wakaingia kufunga na kuomba na wamama wao na wababa wao na watoto wao na mifugo yao. Mungu akasikia sauti zao za kuomba rehema, na mfalme wao naye akafunga akaomba toba, Mungu akasikia. Nani ajuae kwamba Tanzania Mungu hatasikia tukiungana wote kuomba? Kwa sababu uovu wa Tanzania umekuwa mwingi kama bahari. Naomba tangazo hili, unaposikia badilika, unaposikia tunyenyekee, unaposikia tupondeke mbele za Bwana Mungu wa majeshi, ambaye yeye ndiye mwenye kupatiliza maovu ya kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Tunapata rehema kwa maombi, kwa maombi ya kutubu wenyewe. Watanzania wote tusibaguane. Hayo ambayo mwenye kuiumba Tanzania ambaye ni Mungu wa pekee na wa kweli aliye hai amekusudia kuipiga Tanzania, tuiepushe kwa maombi ya kutubu kwa Yesu. Tanzania, tubu kwa Yesu.